Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024, nawaalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia ni mnyukano lala salama Kamala Harris na Trump. Habari kwa ukurasa wa 5 ni kinyang'anyiro cha kugombea urais nchini Marekani, Kamala Harris na Donald Trump. Habari yao iko ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Utitiri wa bodaboda bajaji vurugu tupu, habari iko ukurasa wa 4. Alama alizoacha Jaji Kipenka, habari iko ukurasa wa 3. Aliyemshtaki baba yake kuuza shamba pasua darasa la 7, habari iko ukurasa wa 3. The Citizen yenye kurasa za mbele wanatuambia kesi against South African billionaire Motsepe start today in Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 4. Relieved fact behind the record I bank profit, the news is on page 3. Bunge page of excise duty fire a framework for beer industry, the news is on page 2. Sauti ya Mara wenye kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia Suluhu Hassan ataja mambo yanavyoiwezesha Tanzania kuwa ghala la chakula barani Afrika, bali iko kurasa wa 4. NBC tawi la Tarime ilivyochochea kilele cha wiki ya huduma kwa wateja, bali iko kurasa wa 2. Mara waaga mwili wa Jenerali Musuguri, habari iko kurasa wa 4. Jitihada za serikali kutunisha mfuko wa maji zazaa matunda, habari iko kurasa wa 3. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe ni 4 mwezi wa 11 mwaka 2024, kurasa za mbele wanatuambia uboreshaji bandari kuongeza idadi ya abiria ziwa Victoria, habari kwa kurasa wa 5. Huduma za posta zazidi kuimarika kimataifa, habari kwa kurasa wa 3. Katimba serikali inaendelea kufungua uchumi wa nchi, habari kwa kurasa wa 2. ZRA ya kusanya bilioni 76 Oktoba, habari yake iko kurasa wa 4. Jakaya Mrisho Kikwete aipongeza NMB kwa bilioni 1 matibabu ya watoto JKCI, habari iko kurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Faridi Musa awindwa Kaizer Chiefs ni mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Faridi Musa Maliki awindwa South Africa na timu ya Kaizer Chiefs. Simba Sports Club yarejea kujipanga upya, habari yao iko kurasa wa 22. Mwambusi ligi ya ngumu msimu huu, habari iko kurasa wa 22. Mwanahabari wenye kurasa za mbele wanatuambia ZRA yapiga jeki makusanyo ya kusanya bilioni 76 Oktoba, habari iko kurasa wa 2. Maboresho mamlaka ya bandari ya chochea ongezeko la abiria ziwa Victoria, habari iko kurasa wa 2. Balozi Daktari Nchimbi ateta na katibu mkuu CRC wa Komoro, habari iko kurasa wa 2. Katika michezo na burudani, Mwanahabari lenye inatuambia Simba Sports Club versus KMC, mechi nyingine ya kibabe hiyo kesho, habari yao iko kurasa wa 22. Singida Black Stars Coastal Union zatoshana nguvu, habari iko kurasa wa 22. Stars yatupwa nje na Sudani chani yatolewa kwa penalti 6-5 Benjamin Mkapa Stadium, habari iko kurasa wa 21. Tanzania Leo wenye kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia aweka rekodi ongezeko la watalii, habari iko kurasa wa 3. Katimba miradi ya Tactics itachochea ukuaji wa uchumi, habari iko kurasa wa 3. Tanzania Leo katika michezo na burudani wanatuambia Feitoto afichua siri ya ushindi. Ni mchezaji wa Azam FC Faisal Salum Feitoto afichua ushindi wao wa kumtandika Mtanzania huyo mwananchi Dar es Salaam Yanga Afrika goli 1-0 katika dimba la Chamazi Dar es Salaam. Habari yao iko ukurasa wa 22. Chani 2025 wenyeji waibeba Tanzania, habari iko ukurasa wa 22. Majira kurasa za michezo na burudani, Taifa Stars yashindwa kutamba Benjamin William Mkapa, yakubali kichapo cha penalti 6-5, habari yao iko ukurasa wa 22. Miguel Gamondi afunguka mechi dhidi ya Azam FC. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Miguel Gamondi afunguka kichapo alichopata katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam dhidi wa babe wa Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi. Majira kurasa za mbele wenyewe wanatuambia zaidi ya kilo 44.5 za tumbaku kuzalishwa, habari iko kurasa wa 5. Bilioni 60 kuwekezwa bandari tatu ziwa Victoria, habari iko kurasa wa 2.
Doto Biteko aeleza Samia alivyoipaisha Sengerema, habari iko ukurasa wa 4. Mikoa kufunguka kiuchumi kwa kujenga miundombinu bora, habari iko ukurasa wa 3. Jakaya Mrisho Kikwete changieni watoto matibabu ya moyo, habari iko ukurasa wa 4. Majengo ya Mjerumani yazusha jambo Zanzibar, habari iko ukurasa wa 4. Dira ya Mtanzania yenye kurasa za mbele wanatuambia DAWASA yaanika mafanikio miaka 3 ya Rais Samia, habari iko ukurasa wa 4. Jenerali Musuguri kuzikwa leo, habari kwa ukurasa wa 22. Balozi Nchimbi ateta na waziri wa ulinzi wa Komoro, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali yaendelea kuifungua nchi, habari kwa ukurasa wa 3. ZRA yavuka malengo ya kusanya bilioni 76 Oktoba, habari kwa ukurasa wa 2. Jakaya Mrisho Kikwete aipongeza NMB kwa bilioni 1 za matibabu ya watoto JKCI, habari kwa ukurasa wa 2. Dira ya michezo na burudani wenyewe wanatuambia Tanzania kushiriki kama wenyeji CHAN 2025, habari kwa ukurasa wa 14. Mawakala wa Aucho waanza mazungumzo, habari yao iko ukurasa wa 22. Khalid Chokola mlilia Grace Mapunda, habari iko ukurasa wa 15. Azam FC yaitambia Dar es Salaam Yanga Afrika na kwenye mechi ya kibabe iliyopigwa pale Chamanzi jijini Dar es Salaam, habari yao iko ukurasa wa 22. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe wanatuambia Diarra Kamara mwanzo mpya, cheki mambo yalivyo, habari yao iko ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwanaspoti. Arajiga ndiye man of the match, Salah afunguka kumfukuzia Aziz Ki Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Siri ya Wema Whozu hii hapa, habari yao iko ukurasa wa 12. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 4 mwezi wa 11 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.